Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa masomo haya, kama ilivyo kawaida, leo DrMbewa nawaletea tena somo lingine ili uweze kupata ufahamu na uweze kutambua baadhi ya dawa ama baadhi ya vitu ambavyo wanaposti na kuwaelezea matumizi na kazi inayoenda kufanya hiyo dawa. Sasa leo nimekuletea haya mafuta. Mafuta haya yanaitwa Power Power, yani 3 Power ama nguvu tatu, mafuta ya nguvu tatu au mafuta ya 3 Power. 3 Powers ni mafuta mazuri sana ambayo yana kazi tatu, ambazo kazi hizo nitaenda kuzielezea hapa na uweze kuzifahamu. Lakini kabla ya yote, DrMbewa anapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Kwa wale ambao wapo Dar es Salaam wamefika ofisini na wamejipatia baadhi ya dawa ama baadhi ya vifaa vya tiba asilia. Lakini pia kwa wewe ambaye upo mkoani, unaweza kutumiwa chochote utakachokihitaji kulingana na dawa ama vifaa vyovyote vya dawa za asili ambavyo utavihitaji. Na kwa wewe ambao upo nje ya nchi pia unatumiwa. Wale ambao nimewatumia watakuwa mashahidi hapa, ambao wanawatumia baadhi ya vitu kutoka Tanzania na kwenda nchi mbalimbali ikiwemo nchi za Afrika Mashariki ama nje ya Afrika, yani inamaanisha mabara mengine ya Ulaya. Sasa hii 3 Powers, hii ni dawa ambayo ina nguvu tatu. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya habatinuksi. Nguvu ya pili ni nguvu ya msaka uchawi. Nguvu ya tatu ni nguvu ya mpendwa pendwa. Tuanze na nguvu ya msaka uchawi. Msaka uchawi, humu kuna dawa ambayo imewekwa inaitwa msaka uchawi na baadhi ya dawa za kutoa uchawi. Na kwa nini imewekwa humo moja kwa moja kwenye dawa ya mvuto? Ni kwamba kama wewe una shida ya tatizo la nuksi katika mwili wako, una shida ya mwili wako kuwa mchafu, basi itawekwa hii, imewekwa hii kisaka uchawi ama msaka uchawi, ili wewe ambaye una shida ya hivyo vitu uweze kutolewa. Kama shida yako ya nuksi imeambatana na uchawi wa mtu ambaye amekusudia, basi uweze kutolewa huo uchawi ambao umewekwa katika mwili wako pasipo wewe kufahamu. Mtu una nuksi, kila unapokwenda kutumia dawa za kuoga hazisaidii, basi tumia 3 Powers. 3 Powers itakusaidia pakubwa sana, itakusaidia parefu sana. Nguvu ya pili ambayo iko humu ni nguvu ya batinuksi. Nguvu ya batinuksi itaenda kutoa nuksi zako zote za mwilini, ama nuksi za sehemu ambayo unaishi ama eneo lako la kazi. Kama ni mwilini utachukua, utakuwa unaoga haya mafuta, lakini kama ni eneo la kazi utakuwa unapigia deki haya mafuta ili kuondoa nuksi, mikosi na mabaraa katika eneo lako la kazi ama eneo lako unaoishi. Lakini pia kama nuksi zipo katika mwili, katika familia yenu, unaweza ukaoga familia nzima, ama kama ni mtu mmoja mmoja anaweza kaoga mtu mmoja. Ni mafuta mazuri yenye dawa aina tatu. Nimeshaelezea dawa mbili, basi dawa ya tatu ni nguvu ya mpendwa pendwa. Nini maana ya mpendwa pendwa? Mpendwa pendwa ni dawa ambayo itakufanya ukubalike, itakufanya upendwe na kila mtu, uheshimike na kila mtu, kila mtu akukubali katika kila sehemu unayoenda kuongea ama katika kila sehemu ambayo utakuwa umefika, kila mtu atakukubali kulingana na dawa hii ambayo utakuwa umetumia. Unakuta mtu ameenda sehemu, kila anachokiongea hamna mtu anayemsikiliza. Unakuta mtu ameenda sehemu kuwakilisha kitu fulani, lakini hamna mtu ambaye anamsikiliza kwa lile jambo lake ambalo analifanya. Basi dawa hii itakusaidia pakubwa sana, ambayo ina nguvu tatu: nguvu ya msaka uchawi, nguvu ya batinuksi, nguvu ya mpendwa pendwa. Kwa nini imewekwa nguvu tatu? Msaka uchawi itaenda kutoa uchawi, batinuksi itaenda kutoa nuksi zako, lakini mpendwa pendwa ndio itakufanya ukubalike na upendwe na kila mtu. Kwa hiyo mafuta haya ya 3 Powers, mafuta haya yanaitwa 3 Powers. Mafuta haya ya 3 Powers, na kwa nini yanaitwa 3 Powers? Kwa sababu yana nguvu tatu. Nguvu ya Ya msaka uchawi, nguvu ya habati nuksi na nguvu ya mpendwa pendwa. Kwa hiyo mafuta haya ni mazuri sana, na mpaka ukiona nimeposti ama nimeelezea ni mafuta mazuri. Kuna baadhi ya watu nimewapatia na yameenda kuwasaidia pakubwa sana. 3 powers, nguvu tatu. 3 powers, nguvu tatu. Haya ni mafuta ya nguvu tatu. Kwa hiyo mafuta haya utajipatia katika ofisi zetu za Gongo la Mboto. Wewe ambaye upo mkoani unaweza ukatumiwa. Wewe ambaye upo Dar es Salaam utafika ofisini kwetu ama dukani kwetu utajipatia mafuta haya. Mafuta haya yapo dukani kwetu Gongo la Mboto. Lakini pia kwa wewe ambaye unaweza ukafika, utafika Gongo la Mboto, utajipatia haya mafuta. Kwa wewe ambaye hutaweza kufika, unaweza ukawasiliana nasi na ukafanyiwa delivery. Namba yangu ya simu inaandikwa hapo chini, inapita hapo katika maelezo, utaiona namba ya simu, namba mbili hizo za simu, na hizo zote zinapatikana WhatsApp na kawaida pia anapatikana. Lakini pia Dr. Mbewa anapatikana kule Facebook kama Dr. Mbewa Tiba Asilia. Kuna group kule Facebook pia unaweza ukaja ukajoin kwenye group ama page ya Facebook na ukaendelea kupata maelezo mbalimbali ya tiba asilia. Lakini pia hapa YouTube napatikana kama hivi Dr. Mbewa, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa faida yoyote ambayo umeipata ama kwa kitu ambacho utakuwa hujaelewa. Unaweza ukacomment ama unaweza ukapiga simu namba hizo ambazo zinapita hapo. Utakuwa umefanya vizuri kwa kuniuliza kipi hujakielewa ama kipi unaona kwa kijaenda sawa, nitakupa maelekezo vizuri. Basi dawa ambazo zinapatikana dukani kwetu ni dawa za vidonda vya tumbo, dawa za UTI, dawa za chango kwa wakina mama, dawa za pressure, dawa za fangasi ya sehemu za siri, lakini pia dawa mbalimbali zinapatikana. Wewe ambao unataka kuosha nyota yako utatumia haya mafuta. Wewe ambao unataka kuweka mvuto katika mwili wako utatumia haya mafuta. Dawa ziko nyingi, lakini dawa chache sana ndizo zinaweza kuwasaidia watu. Ukae na ukalili hilo swala. Dawa ziko nyingi, lakini dawa chache sana ndizo ambazo zinaweza kuwasaidia watu na watu wakaondokana na matatizo yao. Watu wengi wanasumbuka na nyota, watu wengi wanasumbuka na nuksi katika mwili wao. Basi 3 Powers ni mkombozi wako kuanzia sasa. Kama ulikuwa uyafahamu haya mafuta, basi sasa umeyafahamu ni 3 Powers. Unaweza ukanitafuta kwa namba zangu na ukaniambia una shida ipi kuhusiana na dawa za asili. Shukrani sana ndugu zangu. Mwenyezi Mungu awajalie, inshallah tutakutana katika somo lijalo na mwendelezo wa masomo mengine yote ambayo yatakuwa yanapatikana katika chaneli hii. Kikubwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification ya video ambayo nitakuwa nimeposti. Ukisubscribe, nikiposti tu kabla ya dakika 5, ndani ya sekunde unakuwa wewe ndo wa kwanza kuona na utaweza kushuhudia.